Nilikuwa naona kama inaweza kawa ndio wimbo wangu wa kwanza kuutoa, lakini wakati natengeneza watu wakawa wanakuja wanasikiliza wanasikiliza wanasikiliza, mawazo yakabadilika. Kwa wimbo wa kwanza kuutoa ukawa Acha Dharau, lakini ndio wimbo wa kwanza ambao niliufanya na ndio wimbo wa kwanza ambao niliushoot.
Okay.
Yeah.
Sawa.
So it means kuna video yake tayari.
Hii video yake iko tayari. Hii video yake iko tayari.
Sawa.
Sasa wazo liko pale pale kwamba video ndio itangulie.
Sasa kwa sababu sasa hivi Acha Dharau ndio imekuwa kama leading single. Video ya Acha Dharau ndio itaanza kutoka.
Okay. Sawa, before yote Jimmy, nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja kidogo. Yaani jamaa kuonyesha kamera hapa, alafu fanya kama unafungua yo yo yo, karibu kwa ajili ya kusikiza kitu moja mbili tatu ili watu wajue what's going on. Elewa? Labda yes.
Okay. Leo tupo na washikaji zangu tunapiga story au vipi? Tumeamua tu cruise mjini, tunapiga story, tutaongelea Kitimoto, tutaongelea msanii new artist Binara. Tumeamua tu cruise tupige story au vipi bana?
Kitu ambacho nimeona ni cha tofauti G kusogelea mashabiki kupitia nafasi ambayo anaamini kabisa ana kila sababu za kumsogelea shabiki ambaye anaupenda mziki wake.
Yeah.
Kwa nini ukae ni moja ya ngoma ambayo ni moja ya wazo ambayo lipo kwenye ngoma ya unakaaje chini. Yaani anakupa sababu za wewe kusimama kucheza muziki. Lakini pia kiti moto nilikuwa nawaza kwamba ni kiti moto chenyewe. Kumbe kiti kitakuwa cha moto kwa sababu ngoma zote ni za moto.
Huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa.
Yeah.
D D D. That's all you hear, bro.
Yo. So tunasikiliza mini tape ya Kitimoto, alafu tumpe kitimoto chake na yeye.
Yeah.
Alipozingua
Nilipozingua mnanipasua.
hatuwezi kumwacha, tunampasua.
Sawa, Kitimoto, kama Kitimoto tuambie kwanza na ngoma ngapi so far, alafu pia ngapi ambazo ziko mtaani watu wanazijua na ngapi ambazo ndo watu watakuwa ulikuwa hujazitoa kama official ziko. Yes.
Official release.
Ambazo zimetoka ni 9, sababu zimetoka zote, sababu zimefanywa releasing zote, ziko kwenye platform zote, lakini leading single ambayo ipo kwenye Kitimoto Acha Dharau ndio iko kama inaongoza sasa hivi na ambayo na ambayo inafanya vizuri hata kwenye streaming na kila kitu.
Okay. Kama single yani ilishaitoa. Yeah.
Yeah.
Wengi wanatoa labda kama ni EP au album au mixtape kama hivyo unavyofanya wewe.
Mbili.
Waga wanaachia ngoma labda tatu zishaenda sana. Baadaye wakiwa wanaachia mixtape au EP au album zinakuwa na ngoma zingine zile ambazo waliziachia mwanzo pia zikiwa zimejumuishwa, au sio?
Included. Hizi zote ni mpya hizi.
Sasa yes, hizi zote ni mpya au kuna zipo ambazo
Tofauti ya nilichokifanya na watu wengine ni kwamba zote zimereleasiwa wakati mmoja, mpya zote, hazijawahi kusikika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hata hii Acha Dharau ni kwamba ni mpya kabisa kutoka kwenye mini tape.
Minute.
Yeah.
Na naomba niongezee hapo hapo. Chinago tunajua ni msanii ambaye ana vibe, ni msanii ambaye anafanya ngoma kali. Ulipata wakati gani ambao ni mgumu labda katika kupanga hiyo mini tape yako?
Kizingatia ngoma zote ni mpya ujue.
Ngoma gani hiyo ya kwanza, ngoma gani hiyo ya pili mpaka ya mwisho?
Ngoma zote
Wow, yo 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 Alex.
hiyo ilikuwa changamoto, ilikuwa changamoto kubwa sana, lakini I remember nilikuwa na nyimbo takriban kama 13, 14. Lakini kwa sababu tulikuwa tunataka kitu fulani kikubwa kizuri, kwa sababu hii ni project yangu ya kwanza kufanya ambayo imecontain nyimbo nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo ilibidi nifanye selective ambayo ilikuwa kidogo imechanganya watu, watu wamesema hii weka, hii weka, hii weka. Kwa hiyo kwenye studio tofauti tofauti ambazo nilikuwa nafanya hizi kazi, nilikuwa nauliza watu, bana, hii unaisikiaje, hii vipi, hii vipi, mpaka nishapata mawazo ya watu nikaamua kuzicombine kwa pamoja ambazo nafikiri zimefaa vizuri.
Aya, na je, siku umemaliza ni kupanga hizo nyimbo zako, umemaliza labda kurekodi, siku umempelekea Nikki wa Pili pale mezani, wewe mzigo ndio hapa, comment yake ilikuwa ni nini?
Uzuri sisi huwaga tukirekodi mara nyingi huwa tuna share kwenye groups, kwenye group letu
Ambao ni Weusi Kampuni.
ambalo huwa tunaongea. Kwa hiyo wanakuwa wanazijua kazi ambazo zipo. Kwa hiyo kila mtu atakuwa sawa, hii steam umeweka, hii umeweka na nani, umeweka na nani, okay. Yaani wanazijua. Hizo zipo hapo, kama hizo zipo zote fresh. Yeah.
Okay, sawa.
So,
Kidogo hold up kidogo bro. Sorry mwana. Ili tupate kitu kizuri.
gani ambayo Weusi au mmoja kati ya memba wa Weusi waliona kwamba haifai kuwepo kwenye mini tape yako, ama walitolea some comments ambazo mwenyewe ukaona this is it?
Comment ambayo kidogo
I think comment ambayo baada ya kucombine nyimbo zote sasa kwa pamoja, Wimbo ambao kila mtu alikuwa anashauri utoke wa kwanza ni Acha Dharau. Na nyimbo ambazo zilikuwa zinaonekana kama haziwezi kuwepo ni ambazo hazijakuwepo kabisa.
Na mpango ni upi sasa?
Okay.
Mpango ni ku make sure kwamba huu muziki unafikia watu wengi kwa kadri ya uwezo wangu, unafikia watu wengi kwa kadri ambavyo unapata mileage kutoka pia kwa watu wengine kwenye media za Kitanzania na media za nchi nyingine.
Nimeuliza mpango ni upi kwa maana kwamba ujue mtu akishaanza kuwekea mipaka ngoma fulani inamaanisha kuna kitu anahisi either ukiboreshe ndo iende ama ubadilishe kitu fulani ndo jambo lisogee. Zile ambazo zilipata beria kidogo zikawa zimewekewa kizuizi. Mkakati unaoendelea ni nini, upi huko nyuma?
Leo kwa sababu tunatengeneza miziki mingi, yani tunafanya miziki mingi sana. Wakati mwingine kuna miziki ambayo huwaga tunaiacha tu. Unaona wakati wake ukifika huu jambo lake litafanyika, lakini tunatengeneza miziki mingi. Kwa hiyo tunaangalia ile miziki ambayo at the moment mtu akiisikiliza beat, akisikiliza mistari anaona ina relate na huo muda. Kwa wakati mwingine unaweza kutengeneza wimbo watu wasiuelewe wakati huo, wakauelewa wakati mwingine.
Sawa, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua muziki bwana ni feeling ambapo kila mtu anatakiwa kusikiliza bila kubagua dini, kabila na vitu kama hivyo. Kitimoto mimi nilivyoisikia kwa mara ya kwanza ilikuwa kama kuna controversial fulani hivi, si unanielewa?
Ustazi sasa, ustazi sasa anazungumza.
Okay.
Ustazi anazungumza.
Kwa ndugu zetu Waislamu
Yeah, man. Sasa mfafanulie shabiki ambaye pia alikuwa na mawazo kama ya kwangu kwamba hii Kitimoto mbona kama jina yako kama nani hivi, unaelewa?
anatupitisha kwenye chakula fulani.
Ehe. Sasa kwa nini ulitumia Kitimoto? Yaani ni kwa nini iwe neno hilo kiti moto? Alafu na Kitimoto watu wanajua maana ya Kitimoto ni nini.
Kwanza kabisa kitimoto sio neno rasmi la hicho kitu ambacho unakisema wewe.
Okay.
Au vipi? Sio neno rasmi, neno la mtaani. Lakini kiti moto ina maana nyingine tena kwamba kiti ni kiko, yani kiti kina moto, kiti cha moto.
Cha moto.
Sasa mimi niliona badala ya kuipa jina kiti cha moto niseme kiti moto, kwanza ilete discussion au vipi. Lakini la pili ni kwamba hizi nyimbo ambazo zipo humu sio nyimbo ambazo zinaweza kukufanya ukakaa chini utakapozisikia sehemu yoyote ile utakapokuwepo. Kwa hiyo kiti kinakuwa cha moto, huwezi kukaa.
Wow.
Yeah.
So G, mwaka jana ulituambia utatupatia album ya Afrika Kabisa na haijatoka, na unatupatia mini tape ya Kitimoto tayari ipo mtaani ama watu wanaisikiliza. Kwa nini uliamua kuicancel Afrika Kabisa wakati ulisema mwishoni mwishoni tulizungumza ukasema imefikia hatua nzuri sana, then umechange gear angani? What's up?
Okay. Kusema la kweli kuhusiana na Afrika Kabisa nilikuwa nataka niendelee kuiboresha zaidi. Lakini nikasema kwa sababu nilikuwa nimewaahidi watu nitatoa album, inabidi nifanye kitu kingine ambacho at least kita compensate kitu ambacho nilikuwa nimepromise.
Ndio.
Lakini album naendelea kuitengeneza kwa sababu nataka hiyo katika ukubwa ambao nautaka.
Na still ni Afrika Kabisa.
Na still ni Afrika Kabisa, na hopefully mwaka huu Mungu akipenda inaweza katoka.
Na playlist ya Kitimoto na playlist ya Afrika Kabisa, kuna baadhi ya ngoma zimetoka kwenye Afrika Kabisa zimeingia kwenye Kitimoto,
Hata kidogo. Hata kidogo, wala hazina mahusiano.
hazina mahusiano.
Yaani Afrika Kabisa ina different vibe. Yeah.
So kwa nini umeamua kutoa mini tape na sio EP na sio kitu kingine? Yaani target yako ilikuwa ni kutoa EP ama target yako ilikuwa ni kutoa mini tape?
Target yangu
Maana yake ukiangalia playlist ni nzito kidogo.
yani target yangu ilikuwa ni kutoa kitu ambacho labda mixtape, lakini sio EP. EP unajua ina contain nyimbo chache, 5 mpaka zikizidi sana 6.
Yeah.
Na mimi nilikuwa na nyimbo tayari nyingi ambazo tayari nimeshazirekodi na nilikuwa najua mashabiki wana kiu cha album. Kwa hiyo nikaona niwaletee kitu ambacho kinaweza at least kikakata kiu yao. Unaelewa? Ndio maana nika extend zaidi kuwa nyimbo 9.
Okay, hapa mimi na kimoja kidogo. Oh, hivi umezungumzia swala la collab? Labda kwenye
Sababu sijagusia, lakini nilikuwa nataka nimalizie hapa kabla tujaja kwako. Nimemwona waziri wa utamaduni, sanaa na michezo alitumia ukurasa wake wa Instagram kupongeza hatua jinsi ambavyo ulipackage kazi zako na uzinduzi uliofanyika Dodoma.
Yeah.
Tukaamini kwamba pengine kwa sababu makao makuu ya Tanzania ni Dodoma, ndio maana umekwenda Dodoma.
Nini ambacho kitafuata baada ya kuwa ulifanya uzinduzi ambao ulifika point pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo? Nini kinafuata baada ya hapo?
Kwanza namshukuru sana waziri kuitikia wito na kuja kwenye uzinduzi wa mini tape yangu. Ilinipa hamasa, ilinipa faraja, nikaona kwamba tunaelekea sehemu nzuri kama tasnia, unaelewa. Lakini tulianza Dodoma kama ulivyosema kwa sababu ni mji mkuu, lakini pia kwa sababu hii project nimeifanya pamoja Dodoma ya Dodoma, nilikuwa nimefanya pamoja na AFM ya Dodoma. Kwa ushirikiano ulikuwa ni huo na ushirikiano huo pia unaendelea. Lakini kuna plans za kwenda Arusha, Mwanza na Mbeya, ndo plans ambazo ziko kwenye meza sasa hivi. Yeah.
Lengo la kwenda kule ni kuendeleza uzinduzi na ku create awareness kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza mini tape na wewe.
Definitely. Definitely.
Okay?
Sawa. Nina wazo kidogo hapa. Naonaje? Nahisi hii ya mwanzo intro nzuri. Tuisikize kwanza, alafu baada ya kusikiza tuanze maswali mengine.
Tuna maswali mengi zaidi.
Yes. Tuisikize kabisa tu, yani tusiulize chochote katikati.
Ehe.
Baadaye utauliza kama umekutana na collab, utauliza swala la collab.
Yes.
Kama utamsikia producer hujamwe au labda ni mpya, utauliza producer.
Sio na
Au sasa hivi mnaweza mkamuingiza yule.
Baada ya kumaliza yeah, tumalize kwanza.
Sema sasa unabidi ugonge ngoma.
Yaani ngoma yule naye
Yeah.
Tumia.
Yes.
awe na sehemu nyingi ya kukaa.
Mula.
Mm?
Sasa hivi tunasikiza ngoma. Na hisi hapo utashuka.
Fresh. Nitachukua tu cuts za movement.
Nako tunaenda hivi, nataka niwaambie jamaa wenyewe. Wananiuliza.
Ah, naomba tuenda Masaki.
Ah. Afu Mula.
Oa.
Mwamba ni kwa sababu wewe ni ndugu lakini pia ni mshikaji na alikuwa anakufuatilia muda.
Okay.
Lakini pia amesema kwamba yuko nawe kwa sababu ya undugu. Wewe tuambie, ni umeamua kufanya kwa sababu pia mnajua anatoka Arusha au kuna kitu ambacho uliona kwa jamaa?
Nafikiri ukisikiza tu wimbo unaweza ukajua kabisa kwamba ana kipaji na ni muda tu ulikuwa hujafika. Sasa nafikiri sasa hivi ni muda sahihi wa kwake wa kwenda mjini.
Okay, ulimweka benchi muda gani?
Yeah.
Mwambie iva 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 iva.
Ukimobserve,
Na
Amechezea?
ukiangalia.
ukampa nafasi ya kufanya naye collab.
Hapa amekaa benchi. Benchi amechezea. Alikuwa anapiga piga jaramba, lakini sasa hivi ameiva.
Ameiva.
Yuko ulingoni.
Okay.
Jamaa.
Hivi G Nako kabla hajafanya collab na msanii wa aina yoyote, huwa anazingatia nini cha kwanza kabisa?
Cha kwanza kabisa project lazima iwe kali, cha kwanza, lakini lazima pia nahakikisha una plans za hiyo project. Cha tatu lazima nihakikishe kwamba mimi na benefits upande upi kwenye project. Yeah.
Kuna mtu nisha kumsikia anasema G Nako ni mwepesi wa kufanya naye collab, lakini location ni ngumu sana kutokea. Hiyo vipi?
Location kutokea vipi? Yaani sio
Location labda kwenye video.
Yaani for video.
Collab ya audio ni rahisi kufanya.
hapana.
Kwenye video ndo ugumu unatokea.
Unajua wakati mwingine unapofanya na mtu kazi, requirements za video lazima ziwe tofauti na requirements za audio wakati mnaenda kutengeneza. Ya video sasa mmeenda kuonyesha, mmeenda kuonekana. Kwa hiyo lazima unipe mipango ambayo unaona hii ni mipango ambayo inaenda kufanya hii project kuwa kubwa.
Okay.
Unaelewa?
Uko na weusi.
Yeah man.
Anaingiaje ndugu yetu pale? Wewe unaanzisha kitu chako pembeni ya weusi kama tulivyozungumzia maps na nini? Au ni vipi?
Of course sisi tuko tofauti. Kila mtu anakuwa na project zake na personal, alafu zinakujenga project kama za kampuni.
Okay.
Yeah.
No, amegusia kwamba project kwanza, moja ya vigezo vya G Nako kufanya kazi na msanii yoyote, project kwanza iwe kali. Kwa maana kwamba mtu lazima arekodi kwanza, usikie kilichorekodiwa.
Lazima. Lazima. Lazima.
Yaani arekodi kwanza.
Mostly lazima, lakini wakati mwingine watu tunaenda studio. Tunakubaliana bana, okay, let's go to the studio, tunaenda kutengeneza. Kwa tunaenda studio tunaenda kutengeneza. Yeah.
Okay. Sababu niliposikia iwe kali na maana uisikie kwanza.
Of course kama mtu anataka kushirikisha, lazima kwanza akuambie kwamba mimi nataka kushirikisha kwenye kitu cha namna hii ama ninacho hiki. Nataka kushirikisha.
Kwenye hiyo mixtape umefanya collab na
Mimi
Mini tape.
kwenye hiyo mixtape umefanya.
Nani Alex? Ngoja hivi tusikize tuseme hii tutakuja kuibomoa.
Ni wa Arusha peke yake ama utaangalia na mikoa mingine? Wewe utakachokiangalia zaidi ni kipaji?
Of course ni kipaji, lakini unajua kumchukua msanii na kumhandle sio kitu kidogo. Kwa hiyo lazima you start small mpaka ambapo unajiona kwamba una muscles za kuweza kufanya kikubwa. Yeah.
Okay, umetudokezea kwamba wewe uko na msanii lakini sio lebo.
Yeah, sio
Utaratibu wako wa kuwasaidia vijana na hivyo kama unavyosema kwa support ni ukoje? Sio lebo na huenda labda hata mikataba hamna.
Before, yani jinsi ambavyo inakuwa ni kwamba tunafanya kazi na watu wengi.
Yes.
Yani kuna watu wengi ambao tunawasukuma, lakini kuna wale ambao sasa wanajisukuma pia. Unaelewa? Yani kwamba mtu unaona sasa huyu anaonyesha kwamba anataka kwenda, anaonyesha uwezo, anaonyesha bidii kwenye kazi. Unaona sasa huyu ana nidhamu, ana kila kitu, package inakuwa imekamilika. Unaona sasa huyu sasa ngoja niende naye moja kwa moja. Unaelewa?
Sawa, ni mkali wanasifu wasanii wanasema G Nako ni mkali kwenye chorus. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo? Yaani hata watu mtaani wanajua, wewe goma lako wewe chorus mpe G Nako.
Eneo uliinvest kule. Baba unataka kuit, unataka kwenda mjini.
Mwite G Nako.
Chorus mpe G Nako.
Hivi ni kwa nini je? Mtu tueleze.
Unajua, I think jinsi ambavyo inakuwa ni kwamba nimefanya collab nyingi na mostly mtu anapokushirikisha kwenye collab, wakati mwingine mtu anaona wacha nikushirikishe kwenye chorus, nisikushirikishe sasa hivi mpaka kwenye verse, maana inaweza kukameza. Inaweza ikawa tena ni nyimbo tena ya sio collaboration, inakuwa ni nyimbo ya X.
Yes.
Yaani kwamba ni nyimbo ambazo yani wote zinawahusu, lakini basically ni kwamba watu wanaona anafanya vitu vizuri na wakishirikisha anafanya vizuri.
Zina share. Sawa, tumalizane hivi na minte basi alafu tuje kwenye interview nyingine ya mwisho.
So tuende tukale au?
Au mnasemaje?
I think
Mimi kabla sijashuka, kwanza swali langu la mwisho nataka uniambie kuhusiana na mudi zako kwenye swala zima la unapokuwa studio.
Au?
sababu unaonekanaga unakuwa sio yule G Nako ambaye tunamuona hapa.
Ah, okay.
Na je, labda leo uwafichulie watu, kuna vitu vyovyote unavitumia ama ni wewe tu na mizuka yako?
Yo yo mpepe.
Maana wengine wanasema G Nako anatumia labda mpepe, mitungi, nini.
Anaweka namna ya kujitoa kule ambako tunamuona anakuwa G Nako mwenye kuwapa sanaa na burudani kupitia muziki.
Vibe.
Mimi situmii kilevi cha aina yoyote. Lakini huwa nakuwa na wakati mwingine nakuwa na season, wakati mwingine naweza kuwa nafanya vitu vingine. Kwa hiyo huwa nachukua najichukulia ile kuna namna ambavyo huwa najicount kuelekea kwenye piki yangu ya kufanya muziki. Kwa hiyo lazima nijisukume, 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 nijisukume. Na hiyo kujisukuma inatokana labda naweza kuwa nasikiza muziki sana katika hicho kipindi, naandika sana au naenda studio sana. Mpaka there's a time ambayo nakuwa naona nipo kwenye peak ya aina fulani. Nikishajikuta niko kwenye hiyo peak, naishikilia hiyo peak, nakuwa naingia studio labda hata asubuhi, mchana, jioni. Unaelewa? Au nalala studio kabisa kwa sababu najua kabisa nimefika kwenye peak yangu. Yaani kama vile ambavyo mtoto anapotakiwa kutengenezwa na ule muda wake ule. Sasa ule muda ukifika ule, kuna shughuli inakuwa inaendelea zaidi.
Oh yeah.
So nice.
Hapo
Umeridhika?
Very nice.
ni.
Done. Yo, honestly mimi nimeisikiliza mixtape ya G Nako Kitimoto, I say kweli ni moto, na of course nimependa ngoma nyingi sana, kuna Steam, kuna Acha Dharau,
Hamjakosoa, hamjakosoa.
Wewe tulie hivyo hivyo.
kuna Acha Dharau, kuna Oh Mama, kuna Loko Loko, zipo nyingi sana. Mimi naamini ukizisikiliza hiki ambacho nakizungumza utakielewa. Of course na maswali kama mawili kwa G. G, of course tumeona wasanii ambao umewaweka kwenye mixtape yako, kuna Kantu, kuna Lunya, kuna ni Petri.
Yeah.
Petra.
Petra wa Kenya na pamoja na Spice Meg wa Kenya pia.
Petra, yes. Yes, wawili kutoka Bongo na wawili kutoka Kenya kama sikosei.
Yeah. Yes, yes.
Ni kwa nini? Kwa nini Kantu pamoja na Lunya alafu kwa nini Petri pamoja na mwenzake?
Wangeweza kuwepo zaidi, lakini kwa sababu kwa kazi ambazo tulizichagua, kwa kazi ambazo tulizichagua ilibidi wawepo wao ambao walikuwepo. Lakini nilikuwa na collab pia za watu wengine, lakini kwa sababu wao ndo walibahatika kuwepo kwenye nyimbo ambazo zilichaguliwa, basi ikawa hivyo.
Oh, yaani kuna nyimbo ambazo collab na watu wengine lakini
Zipo hazikufanikiwa kuingia kwenye Kitimoto, labda kwenye project nyingine
kwa kumbe pamoja na kuwa Kitimoto ilikuwa ni wazo la kwamba ni project itatoka, lakini kuna mchakato wa upatikanaji wa nyimbo ambazo zimekuwepo.
kabisa.
Mchakato ulikuwa mgumu kiasi gani mpaka wakabahatika hawa?
Kwenye kuchagua nyimbo kusema kweli, kwa sababu wewe ndio unakuwa umezitengeneza, mchakato unakuwa mgumu. Kwa hiyo sometimes huwa tunatumia watu wengine, kwa sababu mimi niko na kampuni, kwa hiyo inakuwa rahisi. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba nilikuwa nafanya kuwasikilizisha watu kwenye studio mbalimbali bila wao wenyewe pia kujua. Wao walikuwa wananipa machaguzi wakati mwingine bila wao kujua, mimi nilikuwa nakusanya naweka kichwani.
Mimi naamini kitu kimoja G, wasanii wengi wakiwa wanaachia EP au mixtape kama hivi au album, jina la album au la mixtape au EP inabebwa na aina ya ngoma au mojawapo ya ngoma ambayo ipo ndani. Kitimoto hakuna ngoma, mimi nimesikiza mixtape yote, hakuna ngoma ambayo inaitwa Kitimoto. Elewa, zaidi ukae chini na vitu kama hivyo. Kwa nini umeamua kutaja jina ambalo labda hakuna ngoma yoyote ambayo inatumia jina la Kitimoto? Tumejaribu kuzoea wasanii wanafanya.
Ni mazoea tu, lakini kwa namna ambavyo ilivyo ni kwamba kama mtu anatengeneza album, album inaweza ikawa na theme inaitwa gari, lakini kwenye kudadavua lile gari ndio utakuta huko ndani mtu anazungumzia engine, anazungumzia carburetor, sijui anazungumzia starter, anazungumzia gearbox, sijui anazungumzia vitu gani gani, unaelewa, kwenye kudadavua gari. Kwa hiyo mostly lile jina linakuwa limeshika title ya maudhui ambayo yako ndani ya, sio lazima lile jina ambalo linatumika kwenye album litumike pia kama wimbo.
Okay, tunafahamu una mpango wa kuachia album, na kabla ya album nafikiri ume warm up.
Yeah.
Yaani kwa wewe tunavyokujua uwezo wako ume warm up kutanguliza mini tape.
Hii ni warm up. Yes.
Hivi unawezaje kumwambia mtu kwamba kilichofanyika hiki tunakiona ni kikubwa? Hebu tunajaribu kuimagine ukubwa wa album utakuwaje na lini ambapo mtu baada ya kuwa ameburudika na hiki utakuwa na wazo la kwenda kwenye hatua nyingine ya project ambayo ni album.
Okay, album obviously hatukuitoa kwa sababu tulikuwa tunataka iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kama umeona hii ni kubwa, album I think itawashangaza. Lakini natarajia mwaka huu lazima itoke, probably kwenye mwezi wa 5 hivi ama wa 6. Yeah.
Na tunaona kwenye hii mini tape hamna msanii hata mmoja ambaye kutoka Weusi ametokea ni kama kuapia kwenye hiyo mini tape. Je, kwenye Weusi kwenye album wanatokea au itakuwa the same tu kama kilichofanyika kwenye mini tape?
Lakini weusi
Kwenye album wasubiri kama watatokea watatokea, siwezi kusema sasa hivi na kuachia upupu wote, lakini kwenye mini tape hawakuwepo kwa sababu maybe nyimbo ambazo nilizofanya nao hazijafanikiwa kuingia kwenye mini tape. Naelewa, kwa sababu labda sio muda wake. Wakati mwingine unatengeneza nyimbo kumbe haijafika muda wa kuiachia, inabidi utulie kutokana na muda ambao upo sasa hivi. Hizi ambazo zipo ndo zimeonekana kama zinaweza zikafaa kwa muda huu.
Kwa maana hiyo ya mini tape ambayo umesema kwamba watu walikuwa na machaguo ya watu na album, mimi naamini ipo tayari, si
Hivi
Yeah.
ndio? Na ngoma ambazo hizo ambazo ziko kwenye mini tape zimechambuliwa katika zile ngoma zote, ambapo zingine pia zitakuja kutoka kwenye album.
Ambazo zimetengenezwa.
Kwa maana hiyo hii mini tape itakuwa ni kali kuliko album.
Yeah.
Umeelewa hiyo tu?
Kwa nini?
inawezekana yani kwamba ama umetanguliza kwamba hebu
Yaani nyimbo,
Kama umezichambua hizi.
tangulize.
yani nyimbo wakati tunafanya machaguzi, nyimbo ambazo ziko kwenye album hazijahusishwa hata kidogo na nyimbo ambazo ziko kwenye mini tape.
oh.
By the way, nyimbo ambazo hazijaingia kwenye mini tape zinaweza zikafika kama 7 ama 8, lakini hazipo kwenye album. Album ina sound, ina theme ya tofauti kabisa. Album inaitwa Afrika Kabisa. Na nataka ile maana halisi ya album watu waipate kwenye album ya Afrika Kabisa.
Na labda G kwa sasa hivi anapata ugumu gani wa kufanya ngoma na Nikki wa Pili? Labda before alikuwa sio kiongozi, sasa hivi tunaona ni mheshimiwa. Kuna ugumu wote wa kufanya naye kazi?
Yuko busy, lakini tunataka ule muda ambao unafika anaona anaweza kufanya kazi kabisa na kuingia studio kwa muda sahihi kabisa wa kufanya naye kazi. Sasa hizi unaweza kama una jambo lako unaweza ukamforce akaja akafanya, lakini tunataka ile muda wake ambao unaona kabisa huu ni muda ambao unaweza nikawa na time, vibe, kichwa changu kimetulia, sababu na mambo mengi sasa hivi kuja kufanya muziki.
Natamani kusikia experience ambayo uli experience kufanya kazi na Young Lunya.
Young Lunya kwa sababu ni mtu ambaye niko naye muda mwingi. Yaani tupo muda mwingi, tunakutana studio, tunakutana sehemu nyingine pia, kwa hiyo haikuwa jambo rahisi. Chemistry ipo. Na mimi na Country Boy pia the same. Chemistry pia ipo pale pale. Yeah.
Na G. Hii mini tape imeandaliwa kipindi cha wanasemaga upepo wa kisulisuli. Sio, nasi unanielewa. Watu wamepita na mapiano sana. Sana zimeenda. Sasa nahisi ulikuwa unaiandaa na huo upepo upo na unausikia mtaani watu wanavyozungumzia.
Lakini umeipishanisha na huu upepo, yani haujaenda kabisa huu.
Yes, umekwepa kabisa, hujaingia huko sana, na labda ni sababu nini? Je, upendo wa hiyo?
Sio lazima, unajua muziki mzuri unakuwa tu ni muziki mzuri. Unaelewa? Haijalishi kwamba trend imesimama kiasi gani. Umesikia album ya Alikiba, umeona hamna mapiano mle, na ukisikiza kuna nyimbo takriban kama 4 ama 5 zinafanya vizuri mtaani bila sound ya mapiano. Umesikia album ya Wizkid inafanya vizuri na hamna wimbo wowote wa mapiano. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unaweza kudeliver sound husika kwa muda husika.
Okay.
Okay.
Ngoja nimalizie moja kidogo.
Kutakuwepo.
Nataka wewe ni msanii wa Bongo Flava. Juzi juzi kama wiki iliyopita kuna baadhi ya comment za watu kutoka nje ya Bongo. Mfano msanii ingawa ni mchekeshaji Eric Omondi.
Alijaribu kutoa comment yake kuhusiana na muziki wa East Africa. Kenya muziki umekufa, Tanzania tumepelekwa na upepo, Bongo Flava imekufa kabisa, Uganda na vitu kama hivyo. Sisi tunazungumzia Bongo Flava. Wewe ni msanii na hisi ilikuwa inakugusa moja kwa moja kwa sababu ameulenga wasanii wa Bongo Flava. Unaiua Bongo Flava kwa kuleta aina ya muziki ambao umekuwa na inavyoelekea sasa Bongo Flava ambayo nyinyi mnaona tufanye mapiano, tunafanya Bongo Flava ambao nyinyi mnafanya mekoma nao kama hawendi sana zaidi ya yule wa kigeni. Wewe una comment gani kuhusiana na hiki?
Hapana, unajua ukijaribu kuangalia pia nyimbo za mapiano kusema la ukweli ambazo zimefanywa na Watanzania na kufanya vizuri ni chache sana, utazihesabu. Umeelewa?
Lakini za nguvu.
Na ukijaribu kuangalia nyimbo ambazo za Bongo Flava ambazo bado zinafanya vizuri sasa hivi tunavyozungumza, nenda kaangalia chart za muziki ya Bongo. Nyimbo chache sana za mapiano ambazo ziko kwenye chart za muziki ya Bongo inafanya vizuri. Na chart ndizo zinazotoa tathmini ya kitu gani kinafanya vizuri mtaani. Na utaona wimbo ambao naweza kusema labda zimefanya vizuri zaidi za mapiano, naweza kusema labda ni ya Marioo, wimbo wa Diamond, wimbo wa Damian Soul, na nafikiri nyimbo kama moja ama mbili za Harmonize zilizotoka. Other than that, sidhani kama kuna mapiano ambayo imefanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuzihesabu, unaweza kusema kama tano tu ambazo zimefanya vizuri kwenye upepo wote, ngoma tano na the rest wameendelea kufanya vitu vyao vingine.
Kwenye upepo wote ngoma.
Siwezi kusema kwamba ni kwa kiasi hicho mapiano imetupa muziki wetu. Na utaona sasa hivi Marioo katoa wimbo mwingine ambao unafanya vizuri. Alikiba albamu yake inafanya vizuri. So ni mziki tu ambao upo na sio jambo baya watu kufanya, lakini ni nzuri kuona kwamba watu bado wanafanya mziki wa kwetu na bado wanafanya vizuri. Na japokuwa mziki ambao upo sasa hivi unafanya vizuri zaidi duniani. Na sidhani kama inabidi iwe swala yani ambalo linakuwa kama linakuwa linaenda huku linaenda huku, sababu huu mziki ni wa Afrika, hapo ni mziki wa Kiafrika. Na Afrika unajua sisi ni wamoja.
Sure, natamani sana unajua sisi tupo upande huu alafu ninyi mpo karibu na sehemu ambapo mnahitaji msaada. Nazungumzia wizara. Wizara ina support muziki na tasnia kwa ujumla kulingana na bidii ya wasanii na kulingana na mtu anafanya nini. Wewe mpaka umefika hatua ya kuachia mini tape, kufanya uzinduzi, tunaamini kuna support kubwa sana mnapata serikalini.
Ndio sana.
Tunatamani kupata picha ya ni support kubwa kiasi gani kiasi cha ninyi kufikia hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Leo unaachia mini tape, kesho unafanya uzinduzi, una mpango wa kuachia album. Support ni kubwa kiasi gani kutoka kwa wizarani kwa ninyi wasanii?
Kusema kweli, kwa wizara ambayo ipo sasa hivi, nafikiri inafanya kazi nzuri sana na wasanii moja kwa moja. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Utaona kuna matamasha kama ya Serengeti, kuna matamasha mbalimbali pia yameshafanyika na wasanii pia wamehusishwa. Na hiyo inaonyesha namna gani jinsi ambavyo wanaweza wanasukuma wasanii kimuziki, lakini pia kwa kipato. Lakini pia kwenye masuala yetu ya kawaida tumekuwa tunapigania kelele sana swala la kupata revenue kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo inabidi tupate, linafanyiwa kazi. Na swala letu la watu ambao wanaiba miziki yetu na kuiuza kiholela pia linafanyiwa kazi. So nafikiri ni muda tu, lakini nafikiri after a while vitu vyetu vitakaa vizuri.
Oh, yeah.
Yeah.
So far so good. Mimi nafurahi sana kuwepo kwenye mjumuiko kama huu wa kusikiliza kitu kizuri.
Yeah.
Nafurahi sana and of course it's a different thing.
Yeah.
Alafu nimesikiliza mziki mzuri by the way.
Safi.
Yeye natamani kwambie nipe mkono.
Yeah.
Nipe mkono.
Tushindane ama
Nikushukuru, nipe mkono. So something kizuri sana ambacho naamini kwa mziki wako, kwa kila kitu ambacho nakifanya ni kitu tofauti sana. Nimesikiliza package ya kutosha, na kwa wale ambao wanatazama sasa hivi, nafikiri wana time kubwa sana ya kusikiliza muziki, kwa sababu watasikiliza kwanza sasa hivi mpaka siku ambao wao wenyewe wataamua kufanya vitu vingine. Ni nafasi kubwa sana.
Definitely.
Kwa hiyo mimi nakushukuru kwanza kwa kunijumuisha kwenye msafara huu wa kuenjoy kusikiliza muziki mzuri na mahojiano mawili matatu hapa na pale, lakini pia
Definitely. Asante sana. Asante. Yeah.
nafurahi kusikia content, kwa sababu muziki wa Kitanzania wengi sana wamekuwa wakifanya muziki usio na content sasa hivi wa vibe, lakini tuna vibe huku tunasikiliza, kuna something kinatu entertain, kuna something tunakipata, so ni kitu kizuri sana.
Yeah. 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 Asante sana.
Naamini watu wanaweza kupata time ya kusikiliza kwa G Nako muziki mzuri na vitu kama hivyo, so naamini tutapata muziki mzuri mwingi sana, na mwaka huu tuone vitu vile ambavyo unatuahidi, tusishie kuvisikia tu mdomoni kwako.
Mziki mkubwa sana. Mziki mkubwa sana unakuja.
Yeah, hicho ndio kikubwa.
Haya, mi swali langu ni Kuhusiana na kutokuwepo kwa watoto wa kike wa Bongo Flava ama wa hip hop wa Bongo, ni kwa sababu gani hawapo kwenye Kitimoto na tutarajie nini?
Okay.
Labda kuna ugumu wowote uliupata kuwapata, uliwahitaji, na ni wasanii gani wa kiume wa Bongo Flava ulitamani wawepo kwenye Kitimoto au unatamani wawepo kwenye album lakini unapata ugumu wa kuwapata?
Okay. Unajua jinsi ambavyo hii mini tape imetengenezwa ni mini tape ambayo imeenda na flow sana. Yaani ni kitu ambacho kimetengenezwa, kimekuja natural, sio kitu ambacho kimepangwa. Hata collab ambazo zimefanyika ni collab ambazo zimekuja natural, yaani zimekuja kama zilivyo. Unajua wakati mwingine mziki ukiupanga sana hautokei vile ambavyo unatakiwa kutokea. Ukiacha kitu kikija natural kinatokea vizuri zaidi na kinakuwa kinaenda smooth. Na kwenye album obvious kuna watu ambao wanahitaji wawepo. Lakini siwezi kusema kwamba ninapata ugumu wa kuwapata kwa sababu bado niko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba nawapa kitu ambacho nataka kufanya nao. Kwa hiyo nafikiri muda utakapofika naweza nikazungumzia hilo, lakini kuna watu ambao nawahitaji ambao bado sijawapata, lakini I'm quite sure nitawapata.
Nakumbuka mara ya mwisho ishawahi kutupaga kionjo cha wimbo wa mithili ya gospel gospel. Tulitegemea kwenye Kitimoto tutakuta kitu kama hicho.
Yeah, hiyo ilikuwa ni project nyingine. Ile ni project nyingine kabisa ambayo inajitegemea. Tunafanya mambo mengi, kwa hiyo inabidi vitu viende kwa mpangilio mpangilio, lakini ile ni project nyingine ambayo I think itakuja pia.
Lakini siku hizi gospel zinapigwa hadi club.
Yeah, ni kitu kizuri sana. Na let's see, huwezi kujua project zinazokuja zitakuwaje.
Kwenye Injili hapa tumetamani kusikia pengine unafikiria baada ya album useme bana dunia, asante, mimi napatikana huko sasa.
Anything can happen.
Hata hivi ambavyo tunafanya ni Mwenyezi Mungu anatupa. Unajua skills za kwenda studio kurekodi, kufanya nini, kuamka kila siku, kukimbizana na mishe zetu, vyote Mwenyezi Mungu anatupa. Kwa hiyo ni kuchagua tu muda gani unafanya hiki, muda gani unafanya hiki. Yeah.
Sasa
Hisi
Tuko sawa. Ni ndefu, si mtaipelekaje yani?
we good.
I want to know.
lazima tutajua.